Tumebahatisha msimu huu, tumepata mtu kweli kweli, tunasema huu wa uhakika golikipa Pin Pin Kamara pale tuna mtu, lakini hao wengine ngoja msimu uishe tuone atatuofa nini, sababu msimu huu ukiangalia takwimu msimu ulioisha na raundi ya kwanza tumemaliza na point 36, si ndio hivyo? Sisi mwaka huu 2025 raundi ya kwanza tumemaliza na pointi 40. Kuna utofauti wa pointi 4 tu hapo. Na maana hatujaongezeka sana. Ukija kwenye clean sheet kuna 7 au 12. Kidogo hapo at least tumeongeza clean sheet. Ukija kwenye ushindi tulipoteza moja msimu uliopita na msimu huu tumepoteza moja. Raundi ya kwanza hiyo hiyo. Umeona, ukija kwenye kushinda tumeshinda mechi 13 msimu uliopita mechi 11. Unakuwa kuna utofauti mdogo sana hapo umetokea. Sio ukasema kwamba Simba ni kubwa vile. Sisi mashabiki tusijijaze ujinga kwenye vichwa vyetu. Yaani tuishi na kusema kwamba timu yetu sisi tunajiandaa, tukipata ubingwa inshallah, tukikosa inshallah. Yaani tuseme 100% kwamba tunaenda kuchukua ubingwa, mwisho wa siku tunaenda kuandamana. Hey,
Lakini mnaongoza ligi.
Tunaongoza raundi ya kwanza. Yaani sema tunaongoza raundi ya kwanza ligi. Sio tunaongoza ligi. Wapo watu huko wakifumuka huko, utakuja kuniambia hapa mashabiki wataanza kusema Mangungu hafai. Sasa hivi Mangungu anafaa. Baadaye utakuja kusema sisi tulikuwa tunasema Mangungu hafai, walikuwa wanatuona wapuuzi, hatuna akili. Sasa hivi wanaona Mangungu anafanyaje? Anafaa. Subiri sasa tupoteze hapo, utaona Mangungu anafaa au hafai. Mangungu hafai. Try again atoke. Sasa hivi wanashindwa kuchunguza makosa ya timu yetu. Sasa hivi wamekaa kushangilia tu furaha. Tunacheza vizuri, Mpanzu mtu, si nani. Jamani, mashabiki wa timu ya Simba tumelala. Yaani mashabiki wengi, yani mashabiki maandazi. Wafata upepo, timu ikishinda wapo, timu ikishindwa wanaanza kupiga kelele. Ongea sasa hivi timu inashinda, angalia madhaifu ya timu yako wapi, turekebishe timu. Wenzetu wana msemo sasa hivi, gusa achia twende kwao. Huko wanarekebisha nini?
Timu yao.
Timu yao. Sisi tumekaa tu ubaya ubwela, tunashinda kwa penati.
Si ndio ubaya ubwela wenyewe?
Sasa ndio ubaya ubwela sasa tunaonyesha kwamba sisi hatushindi mpaka penati. Yaani tumekosa penati, tumekosa. Ushindi wa penati mimi si riziki nao. Mimi naona kama hatujashinda tukishinda kwa penati. Kwa sababu naona kabisa ni tunapelekea kuonekana kwamba sisi tunabebwa. Wakati Simba ni timu kubwa, kwa nini tubebwe? Huo ni ujinga. Mimi sipendezewi kabisa na hicho kitu. Yaani siioni Simba, yaani siioni timu yangu ilipo. Siioni bado. Simba hii ni klabu kubwa wewe. Sasa hivi tunashinda kwa penalti, watu wanashangilia. Watu wako serious kweli. Yaani wanafurahi kabisa, hey, tumeshinda. Jamani guys, nataka tushinde dakika 90, goli 3, 4, 5. Kwani mbona tulianza hivi kipindi cha katikati kidogo at least 3 4 5 3 4 5. Sasa hivi tunashinda kwa tabu.
Papatu papatu.
Papatu papatu, yani ushindi wetu yani tia maji tia maji kulikoli ndio tunaanza kushinda. Kwa nini?
Si mnapata alama tatu?
Alama tatu sio shida. Sasa wakishajua kwamba ukifika kwenye box ukiwagusa tu wamedondoka. Washatujua sasa. Kwenye box hawatugusi tutashinda.
Kwenye box
Hawatugusi tutashinda. Hatuwezi kutoboa. Yaani ukiona kwenye box hatushindi, kutoboa ni ngumu. Tunapoteza mechi ya kwanza, tunapoteza mechi ya pili. Wewe yani nikwambie kitu. Mtani akituacha pointi ambayo tumemwacha sisi, hatumkuti. Pointi ambayo tumemwacha sisi mtani hatumkuti kwa sababu upepo kwa mtani ulipotea tu ghafla kwa sababu ya changamoto za kocha, kuondoka kocha. Sasa hivi huyu kocha wao kashatulia, akiwa kwenye timu yake anakunywa maji tu.
German machine.
Anakunywa zake maji tu katulia. Hana taabu, anajua timu lazima ishinde. Na yule kocha anabebwa sana na wachezaji. Yanga wachezaji wote wana quality pale. Walikuwa watu wamekosa fitness. Umeona? Wamekosa fitness kwa fitna. Sio, unanielewa?
Fitness
kwa fitna. Una D ngapi?
Mbili.
Basi wamekosa fitness kwa fitna. Sasa hivi wamekimbia fitna.
Fitness wameipata.
Fitness wameipata. Ndugu yangu. Naomba Mungu tu hiyo siku ikifika at least tutoe hata draw. Kama hatujatoa tushinde hata goli moja hata hilo la penalty, sasa tuonyeshe maana ubaya ubora, lakini tukifungwa tena basi tuache utani na wao, wawe na utani na timu nyingine. So sisi tena.
Gusa achia tuende kwao ni kama imepamba moto sasa hivi, kila mtu anaiogopa. Fountain Gate amekutana nayo. Gusa achia tuende kwao kala chuma tano pale. Na afisa habari wa Yanga amesema kwamba kuna uwezekano uwanja wa KMC wakabaki wawili tu, Yanga na KMC wenyewe, kuna timu inaweza ikaondoka kwa namna ya gusa achia Twende kwao.
Kwa kuondoka pale sidhani tutaenda uwanja gani, kwa sababu tulitoka kule Chamazi tuliwakimbia, na hapo tukiwakimbia tena si ni waoga. Yaani tukiwakimbia pale wajue kabisa tukiwakimbia si ni waoga. Maana halisi ya ubaya ubwela tuonyeshe pale kwenye ule uwanja sasa. So ubaya ubwela alafu sisi pale tunaanza kukubali, oh, tunahama kwenye uwanja, tuna fitina. Wao na sisi nani wa kwanza kufika pale?
Simba.
Simba, si ndio hivyo? Sasa kwa nini wao ndio onekane sasa wao ndio uwanja wao?
Sigusa achia twende kwao.
Sasa na sisi kwetu pale waguse waachie kubaki kwetu. Umeona? Na sisi basi tutaanzisha msemo wetu kwamba gusa achia na sisi tuachie. Lakini kwa staili hii japo nakuaga na hofu kidogo nikiona Yanga inacheza, sema hii timu inacheza sasa. Sababu ukiangalia mbele wamekamilika bwana. Kuna Pacome, kuna Clement Mzize, kuna yani kwa mawings huku wamekamilika, ukija na katikati kina Azizi, kina Max Nzengeli. Yeye unaona kabisa Yanga alipoteza fitness tu, lakini quality wanayo. Wewe leo hii Chama anakaa benchi kule. Chama anaingia dakika ngapi sijui mchezo. Chama yule Chama Mwamba wa Lusaka.
Mwamba Lusaka.
Mwamba kweli kweli Triple C. Leo hii tunakuja kufananisha eti tunasema Ahua ni Chama aliyochangamka. Ni uongo bado wewe Chama asifananishwe na vitu vingine vya ajabu. Chama. We. Chama asifananishwe na vitu vya ajabu. Yaani Chama ni mtu wa tofauti. Chama ukiona Yanga anakosa namba, ujue Yanga quality yao ni kubwa. Sasa sisi tujitahidi tupite kwenye ile quality waliokuwa nao Yanga. Tukivuka tu pale kwenye ile engo, fya! Tumeua Tanzania ya kwetu, klabu bingwa ya kwetu. Lakini safari hii nawakwambia kabisa kwa makocha ambao tumechukua Yanga na Simba, huko mbele hatuwawezi. Tucheze tutambe tu Tanzania, lakini kwa nchi za watu hatuwawezi. Na kwa quality ambayo sisi tunayo huko mbele tupambane tu, lakini sijui. Umeona, tuombe tu Mungu kwa sababu tunaenda cheza ile uzoefu sasa. Umeona, uzoefu unaenda kutumika pale, lakini kusema tuna quality ya kushindana kila sehemu, mashabiki hilo kitu tutoe, tuombe tu Mungu. Kama hivi tukienda kuwaombea wachezaji wetu ndo wanafunga. Wachezaji mpaka waombewe ndugu yangu. Mpaka waombewe ndo wanafunga. Sasa tuende tukaiombee timu nzima iwe inashinda. Lakini kushinda kwa penalty tutaweka alama ya kuuliza kwa jamii, kwa nini Simba anashinda kila siku penalty?
Ndio.
Umeona, je, kocha anafundisha mfumo wa penalty tu? Nataka tujiulize. Kocha wetu asifundishe mfumo wa penalty tu, afundishe dakika 90, mastrika wetu wafunge. Kama Ateba anakosa sana magoli, yani angekuwa anajua kila mechi angeenda kwa mchungaji wake, kaombewe, aingie uwanjani. Kila mechi aende kwa mchezaji wake.
Mzize kashamfikia.
Wewe Mzize ana moto wewe, Mzize ana balaa, ana relax.